Sababu ametuandalia makao. Na unapoimba nyimbo fulani zinakufanya usikae sana duniani, bali ujue kwamba maisha haya yakiisha bado kuna maisha mema. Lakini watu walichokifanya zamani walikuwa wanasema sasa haya maisha ni ya kuyatupa, hayana maana. Kwa familia nyingi za watu waliokoka miaka ya nyuma walishindwa kusomesha hata watoto zao, walishindwa kutafuta hata pesa za kuishi, walikataa kujenga nyumba, walikataa kununua magari, wakisema tutaenda kuyakuta wapi? Mbinguni. Lakini kitabu hiki hakiniambii kuna magari mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Wala hakiniambii kwamba kule mbinguni kuna chips na kuku, havipo, ila kuna furaha ambayo ni ya tofauti. Na Biblia inasema kwamba Mungu hataacha kumwachia aliyo mema yule amchaye. Kwa haya duniani mema Mungu atakupa, isipokuwa dhambi. Mungu atakupa mema yote kwa sababu yeye ni mwaminifu. Na udhia, kwa sababu kumwamini Kristo lazima upate uzia. Uzia ni sehemu ya imani yetu, wala sio issue. Ukiona unaudhiwa, watu wanakudharau, wanakucheka, vitu vya kawaida. Hawakupi ugali, hawakupi chakula, hawakusaidii. Bwana Yesu asifiwe. Wala hawakupi ulinzi. Kwa acha udhiwe, lakini kumhubiri Yesu tutamhubiri na kutangaza habari njema tutahubiri. Haleluya. Kwa ajili ya kutupeleka mbele za Bwana asubuhi ya leo, ninaomba pamoja tufungue Zaburi ya 41. Zaburi ya 41. Heri amkumbukaye mnyonge, Bwana atamwokoa siku ya taabu. Bwana atamlinda na kumhifadhi hai, naye atafanikiwa katika nchi, wala usimtie katika hali wamtakiayo adui zake. Bwana atamtegemeza alipo mgonjwa kitandani, katika ugonjwa wake umtandikia. Nami nalisema, Bwana unifadhili, uniponye roho yangu, maana nimekutenda dhambi. Adui zangu wananitaja kwa maneno mabaya, atakufa lini? Jina lake litakapotea? Na mmoja wao akija kunitazama asema uongo, moyo wake hujikusanyia maovu, naye atokaye nje huyanena. Wote wanichukiao wananing'ong'a, wananiwazia mabaya. Neno la kisilani limegandamana, na iwapo amelala hatasimama tena. Msiri wangu tena niliyemtumainia, aliyekula chakula changu, ameniinulia kisogo chake. Walakini Bwana, wewe Bwana, unifadhili, uniinue nipate kuwalipa. Kwa neno hili nimejua ya kuwa wapendezwa nami, kwa kuwa adui yangu asimangi kwa kunishinda, nami katika ukamilifu wangu umenitegemeza, umeniweka mbele ya uso wako milele. Na atukuzwe Bwana Mungu wa Israeli tangu milele hata milele. Amina na amina. Bwana Yesu asifiwe. Mambo mawili. La kwanza, je, katika maisha yako umewahi kumsaidia mtu mnyonge? Jitahidi, mwaka unaenda kuisha, tafuta mtu mnyonge, msaidie. Waweza kumsaidia kupata haki yake, waweza kumsaidia kwa chakula, waweza kumsaidia kumwelekeza. Biblia inasema kwamba ukimsaidia mtu mnyonge, na hajasema aliokoka asiokoka. Yeye amesema tu mtu mnyonge. Unajua Biblia ina akili sana. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mnyonge, hata shilingi 1000, hata shilingi 500, kadri Mungu alivyokupa neema, msaidie. Anasema faida zake ni zifuatazo. Ya kwanza, Mungu atakulinda na kuhifadhi hai. Kwa ni kama unabadilisha uhai wako na wa kwake. Hiyo lazima uelewe. La pili, anasema Mungu atakufanikisha katika nchi. La tatu, Mungu hata kuachilia adui zako wakumalize. Sasa mtu akiniambia kwamba mimi mtu poa, kwanza sina chochote, sina maadui, imekula kwako, umedanganyika. Hakuna mwanadamu ana maadui. Mungu mwenyewe ana maadui. Kwa lazima ujue hapo. Inawezekana hujawatambua tu kwa sababu hujui, lakini wapo na wanakutafuta. Kwa Mungu atakuepusha nao. La tatu, la nne, Anasema utakapokuwa mgonjwa kitandani, Baba naomba uniponye, Mungu atakuinua. Kwa kuna faida kubwa ya kuamua kuwasaidia wanyonge. Jitahidi kabla mwaka hujaisha, unapoenda kuanza mwaka mwingine, basi mwaka huu weka rekodi, nilimsaidia mnyonge mmoja. Wapo wanakaa na sisi, wanatuzunguka. Fanya hivyo, alafu mwambie Mungu nikumbuke kwa sadaka hii. Mungu ni mwaminifu. Jambo la pili, anasema adui wa mtu ni watu wa nyumbani kwake. Anasema mtu ambaye nilikuwa namtegemea ndo atanisaidia, atakuwa karibu na mimi, amenigeuzia kisogo. Jifunze kuwa na usiri wa maisha. Marafiki, mashoga, watu unaona wa karibu sana na wewe ndio watu ambao watakugeuzia shingo siku moja. Jifunze kuwa na mambo yako moyoni mwako. Sio kila kitu lazima umwambie fulani na umsimulie habari za maisha yako, ndoa yako, mume wako, mke wako, watoto wako, maisha yako ya kifamilia. Achana nayo. Jifunze kumwambia Bwana badala ya kuanza kusimulia wanadamu, kwa sababu wakishapata taarifa za kutosha kuhusu wewe watakugeuka na watakurarua na utabaki unalia kimende. Kwa ufahamu huo ambao ni hekima ya kimungu, twende mbele za Bwana tumwambie Baba, tunakushukuru kutukumbusha, tunashukuru kunena nasi. E Bwana, tusaidie ili tukayatimize makusudi yako. Lakini muombe Mungu neema kabla mwaka hujaisha, zimebaki siku sio zaidi ya wiki mbili. Mungu akupe neema usaidie mnyonge mmoja, na Mungu atakupa kibali. Mwisho, mkabidhi Bwana ibada leo, anene katikati yetu, atufunulie siri za ufalme katika jina la Yesu. Na sauti yako, twende mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu, tunakushukuru sana asubuhi ya leo. Tunashukuru jina lako kwa sababu unatupenda. Ni katika pendo la jina lako ndio maana tumeamka asubuhi, tumeingia nyumbani mwako kukubariki, kukuabudu na kukutukuza, kwa sababu wewe ni mwaminifu sana. Wema wako kwa ajili ya maisha yetu kila asubuhi ni mpya. Ukamilifu wako na habari zako Bwana ni mpya kwa ajili ya roho zetu kila siku. Tunasema asante kwa ajili ya neema, asante kwa ajili ya uzima, asante kwa ajili ya kupiganiwa, asante kwa ajili ya kutetewa na kupewa kibali tena cha kuwepo nyumbani mwako. Tunalibariki jina lako na kulitukuza Mungu wa kweli. Jehova, unastahili sifa, unastahili sifa za mioyo yetu. Asante kwa ajili ya ulinzi wako, asante kwa ajili ya malaika. Tuko mahali hapa tena mbele zako Bwana, tunaikabidhi ibada hii mikononi mwako. Tunaomba ukapate kuanza nasi na kumaliza nasi. Ewe Roho Mtakatifu, nena katikati yetu, tufundishe kile ambacho Bwana imekupendeza tuweze kukijua. Damu ya Yesu Kristo katawale na kumiliki mahali hapa, katika jina la Yesu, amen. Ni nani kama wewe Bwana?
Nani kama wewe? Nani kama wewe Bwana? Nani kama wewe? Mwenye nguvu kama wewe Jehova?
Nani kama wewe?
Ni nani kama wewe Bwana?
Baba yangu, nani kama wewe?
Nani kama wewe? Mwenye nguvu kama wewe Jehova?
Oh Baba, nani kama wewe?
Ni nani kama wewe Bwana?
Nani kama wewe?
Oh, nasema hakuna mwingine kama wewe Bwana. Nasema
Hakuna mwingine kama wewe Bwana.
oh, nasema
Hakuna mwingine kama wewe Bwana.
oh, kama nasema
Hakuna mwingine kama wewe Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ni Bwana na yeye ni Mungu na ndiye anayetamalaki dunia, mbingu na nchi. Naomba tuketi asubuhi leo. Napenda nikukaribishe kwa ajili ya kipindi cha asubuhi. Na leo Tuangalie somo kwa pamoja, somo linaloitwa kunyunyiza damu. Kunyunyiza damu. Maandiko matakatifu yanatuambia usiku ule wana wa Israeli walipokuwa wanatoka nchi ya Misri, usiku ule walichinja wanyama, na baada ya kuchinja wanyama Mungu akaelekeza kwamba wachukue damu wanyunyize katika viwamba vya nyumba. Viwamba vya nyumba, ambao wajui Kiswahili vizuri, ni sehemu ya mbele pale, kiwambo kile cha mbele, kile cha juu. Kwa kunyunyiza sio maana yake kupaka. Kuna mtu anasema napaka damu ya Yesu. Huwa hatupaki damu ya Yesu, hakuna mstari kama huo kwenye Biblia, ila tunanyunyiza damu ya Yesu. Kwa hiyo usiku ule Mungu akamwambia kwamba yoyote atakayepaka atakayenyunyiza damu katika kiwamba cha nyumba na madirishani, malaika wa mauti atakapopita hata mzuru. Na ndivyo ilivyo leo kwa wakati tulionao, kulingana na kitabu cha Petro wa kwanza ile sura ya kwanza mstari wa 2, ni kwamba sisi tumeitwa kama wateule wa Mungu kwa damu ya kunyunyizwa. Rabo sekoli ndarabase. Sasa mchungaji, damu ya kunyunyiza ikoje? Pale msalabani damu ya Yesu haikumwagika kama damu inayomwagika, ilikuwa inamwagika kama matone matone. Walipokuwa wanamchapa viboko 12 mgongoni, ilikuwa inatoka na nyama na damu. Walipokuwa msalabani wakimpiga pale msalabani, ile miiba ikaa juu ya kichwa chake, damu ilikuwa inanyunyizika. Kwa damu ya Yesu ni damu ya kunyunyiza. Kwa kitabu cha Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 2 kinatuambia kwamba ile damu ya kunyunyiza ikatufanya sisi kuwa wateule. Wateule maana yake nini? Tumetengwa na uovu, tumetengwa kwa ajili ya huduma, tumetengwa kwa ajili ya kazi ya Mungu, tumetengwa kwa ajili ya utukufu. Kwa hiyo unapotembea barabarani, ile damu ya kunyunyiza shetani anapoiona anakuachia. Ile damu ya kunyunyiza ugonjwa unapoingia ndani mwako anakuachia. Na hii damu unanyunyiza kila siku, unapokuja kanisani unanyunyiza damu. Hiyo damu inaongea, unapolitaja jina la Yesu, ile damu inanena mema. Na maandiko katika kitabu cha Waebrania sura ya 9 mstari wa 13 na wa 14 inaelezea kwamba kama ilivyokuwa ile damu ya mnyama ambayo ilinyunyizwa kwa ajili ya kusafishwa nje, damu ya Yesu Kristo inatusafisha ndani ili tuweze kumtumikia Mungu. Katika hali ya kawaida, bila damu Mungu asingekuwa anatusikia maombi yetu, hasa sisi ambao ni watu wa mataifa, watu ambao tulikuwa tuko mbali na Israeli. Leo tumepewa kibali cha kuwa karibu na Mungu na tunasema Baba, katika jina la Yesu, kwa sababu ya damu ya kunyunyizwa. Ile damu ya Yesu inanena mema, inanena mema. Waebrania 10:22 anasema kwamba mioyo yetu ikiwa imemwagiwa damu kwa ajili ya kuondoa aina yoyote ya mawazo machafu, matumizi yake. Unapokuwa unaongea habari ya damu ya kunyunyizwa, Waebrania 12:24 inasema damu ya Yesu ya agano jipya, damu ya Yesu ya agano jipya inaonena mambo mema kuliko damu ya Abeli. Damu ya Abeli ililipiza kisasi kwa ajili ya mauti ambayo kaka yake alimletea, lakini tuna damu mpya ambayo haineni mambo mabaya ya malipizo, inanena mambo mema. Ndio maana kuna ule wimbo tunauimba, damu ya Yesu inanena mema, kwa maana ya kwamba unapoitaja damu ya Yesu, jana nilikwambia kuna wakati unakuwa umebanwa kwenye kona, huna muda wa kuomba, ita damu ya Yesu. Na unapoita damu ya Yesu kuna nguvu. Ndio maana kitabu cha Ufunuo sura ya 12 mstari wa 11 anasema wakamshinda riba sekonde rebosa kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Leo naomba nikwambie, sio jambo swala la agano la kale, agano jipya twaweza kutumia damu ya kunyunyiza. Ndio maana huwa nawaambia watu, unapoenda kulima shamba, unapoenda kwenye kufanya biashara, fanya ishara ya kumdhibitishia shetani unajua maana ya damu ya kunyunyiza. Chukua ndoo, tia maji, sema Baba, kwa imani nabadilisha kuwa damu ya Yesu, alafu nyunyiza.
Yale maji kwenye nyumba yako, nyunyiza yale maji kwenye shamba lako, nyunyiza maji yale kwenye chombo chako cha usafiri, nyunyiza yale maji kwenye mtoto, kwenye familia. Naomba nikwambie, maana yake ni tendo la kuweka tofauti, kuweka mipaka kati ya utawala wa giza na utawala wa shetani na ulimwengu wa roho. Kama yule malaika ambaye alitembea wakati wa nchi ya Misri, anapokuja malaika wa giza ambaye ni shetani na vibaraka vyake, anapokutana na damu ambayo imetamkiwa, ndiyo yanaonekana maji kwa namna ya kimwili, lakini kwa imani riba sekoria daraba, tuna uwezo wa kutamka mambo makubwa yakabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu katika imani, imani ni bayana ya mambo yatarajiwayo. Ndio maana kwenye imani hutaki kuuliza maswali. Watu wanauliza mbona natumia kitu fulani, mbona natumia kitu fulani? Ni ujinga wa hali ya juu wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu imani ni ujinga. Imani sio kitu ambacho unasema utakipima kama simu unawasha itawaka hivi. Nilikwambia juzi, imani kuzima inawezekana ikawa ndio kuwasha. Kwa sababu imani ni matarajio ya mambo ambayo hayaonekani. Na kwa imani nilikwambia 2 jumlisha 2 sio 4. Kwa imani 2 jumlisha 2 inaweza kuwa 50. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana chochote utakachokifanya, ukifanya kwa imani, Mungu anakusikia. Ukifanya kwa unyonge na kwa ujinga, hakitakuwa na baraka. Kufanya kwa imani kwa maana yake nini? Matarajio ya kile unachokifanya kwa namna isiyoonekana. Kwa asubuhi ya leo, sio lazima uchukue maji. Unaweza kutembea ulimwengu wa roho ukaenda kutakasa chochote ambacho hakijatakaswa, ukaitakasa nyumba unaoishi, ukatakasa kule kijijini kwenu kwa damu inaonena mema, damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu. Tutakwenda kuomba maombi maalum kwa ajili ya kuitia damu ya kunyunyiza. Ni mafundisho ambayo kidogo ni advance kwa mambo ya kiroho, sio mafundisho ya watoto, ni mafundisho ya watu wanaokula ugali. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba tusimame. Nakuabudu maana ni wewe Bwana, nakuabudu maana ni wewe Bwana, nakuabudu maana ni wewe
Kuabudu, maana ni wewe Bwana.
nikuitapo Bwana.
Nikuitapo Bwana
Sema Baba, katika jina la Yesu. Sema Baba, katika jina la Yesu, naitia damu ya Yesu. Damu ya Yesu, nena mema kwa maisha yangu. Damu ya Yesu, nena mema kwa uchumi wangu. Damu ya Yesu, nena mema kwa afya yangu. Damu ya Yesu, nena mema kwa ulinzi wangu. Damu ya Yesu, nena mema kwa maisha yangu. Damu ya Yesu, bariki uhai wangu. Sema Baba, katika jina la Yesu, ninachukua damu ya Yesu, ninasafiri katika ulimwengu wa roho na kwenda katika nyumba nayoishi, ninaipaka damu ya Yesu. Damu ya Yesu, kila pandikizi la adui lipate kung'oka, kila mpango wa shetani upate kuharibikiwa. Chombo changu chochote nachotumia, ninapaka damu ya Yesu, damu ya Yesu, mahali popote napolala, damu ya Yesu, chochote nachokifanya, damu ya Yesu. Hairuhusiwi adui kugusa chochote, kusogea mahali popote ambapo nimeweka damu ya Yesu. Baba, katika jina la Yesu, ninapaka damu ya Yesu katika maisha yangu, ninanyunyiza damu ya Yesu katika uhai wangu. Hairuhusiwi mapepo, majini aina yote kusogea karibu na mimi katika jina la Yesu. Sasa naenda katika ulimwengu wa roho, ninatembea kwenye maisha yangu, ninanyunyiza damu ya Yesu kila mahali, kila mahali. Hairuhusiwi mamlaka za giza, wachawi na washirikina kusogea mahali popote ambapo nimeweka damu ya Yesu katika jina la Yesu. Katika kanisa tunanyunyiza damu ya Yesu, damu ya Yesu eneo lote la kanisa, damu ya Yesu, kila ushirikina, kila uchawi, kila mamlaka ya giza, out, out, na usirudi tena katika jina la Yesu. Sema Baba, kwa jina la Yesu ninamshinda shetani kwa damu ya kunyunyiza ya mwana kondoo wa Mungu katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu naitia damu ya kunyunyiza juu ya mali zangu zote, juu ya uhai wangu wote katika jina la Yesu. Ewe magonjwa, Unatokea wapi? Mimi nimekunywa damu ya Yesu, nimenyunyiza damu ya Yesu katika kila seli yangu, kila seli ya mwili wangu, kila tone la damu yangu. Damu ya Yesu unguza kila magonjwa, unguza kila maradhi, unguza virusi, unguza uharibifu. Achia, toka, achia, toka maumivu, achia, toka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Baba, ninaomba achia damu ya Yesu inene juu ya kuchanganyikiwa kwa kambi ya adui zangu katika jina la Yesu. Baba, achilia damu ya Yesu inene uharibifu kwa kila eneo la maisha yangu ambalo linakuwa kwa uharibifu katika jina la Yesu. Damu ya Yesu ikapate kunena juu ya kuachiliwa kwa kila maradhi yashindwe katika jina la Yesu. Damu ya Yesu nena mema kwa ajili ya amani katika ndoa yangu. Damu ya Yesu nena mema kwa ajili ya amani katika ndoa yangu katika jina la Yesu. Damu ya Yesu nena mema, nena mema juu ya adui, popote adui anapojipanga kwa ajili ya uharibifu wangu. Damu ya Yesu nena mema kwa ajili yangu. Itamkie damu ya Yesu katika maisha yako yote. Kuna maeneo kwenye maisha yako unatakiwa utaje damu ya Yesu, na unapotaja damu ya Yesu Mungu anafanya. Kwa tamka damu ya Yesu kwenye masomo yako, tamka damu ya Yesu kwenye kazi yako, tamka damu ya Yesu kwenye biashara, tamka damu ya Yesu kwenye shughuli zako. Itia damu ya Yesu siku ya leo katika jina la Yesu. Ripase korienda rabo shekorienda raba remesa korienda raba shendereba remazion robo shekorienda raba rakopa karienda rabose remesa korienda rabo shakorienda raba remazindo robo shekorienda raba rebazion robo shakorienda raba mekerebazion robo sheko rekoba karienda rabo sakorienda raba rekaba karienda rabo shekorienda raba remazion robo sha. Damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu. Nena mema kwa ajili yangu, nena mema kwa ajili ya maisha yangu, nena mema kwa ajili ya uhai wangu. Damu ya Yesu, nena mema, nena mema, rebo sakorienda raba, katika jina la Yesu. Damu ya Yesu, achilia mema, achilia mema. Ninafunika kila mabaya na kuyafuta kwa damu ya Yesu. Damu inaonena mema, damu inaonena mema, achiliwa juu ya uhai wangu, juu ya afya yangu, juu ya maisha yangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba, sababisha damu ya Yesu ikabariki kila anachokifanya, likapate kufanikiwa katika jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ombea sasa kwa ajili ya taifa la Tanzania. Pia nena damu ya Yesu kwa ajili ya washirika. Damu ya Yesu ikanene mema kwa ajili yao. Baba, katika jina la Yesu tunaliitia jina lako takatifu. Asante kwa ajili ya taifa ambalo umetufanya kuwa mahali pale, taifa la Tanzania tunalikabidhi mikononi mwako. E Mungu wa mbingu na nchi, ukalibariki taifa hili na kulizidisha katika jina la Yesu. Tunaomba amani ya taifa la Tanzania, tunaomba amani ya taifa la Tanzania. Ukawape hekima viongozi wetu ili wafanye maamuzi ya busara. Kila roho ya giza ambayo inataka kulikandamiza taifa hili tunaifuta katika ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu. Neema yako Bwana ikapate kufanya mambo makubwa kwa ajili ya taifa la Tanzania. E Bwana, libariki taifa hili. E Bwana, libariki taifa hili. E Bwana, libariki taifa hili katika jina la Yesu wa Nazareti, katika jina la Yesu wa Nazareti. Baba, ukaiponye nchi, ukaliponye taifa la Tanzania kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Tunaiombea huduma hii Baba, ukapate kuinua, ukaliongeze kundi, ukaongeze watu wako. Tunaomba neema Bwana kwa ajili Bwana washirika kokote waliko, damu ya Yesu inene mema kwa ajili yao. Baba, damu ya Yesu nena mema kwa ajili ya binti yule, nena mema kwa ajili ya baba yule, nena mema kwa ajili ya kijana yule. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Baba, tunakushukuru Baba, tunakutukuza. Hakuna Mungu kama wewe.
Wewe ni Alfa, wewe ni Omega, unabaki kuwa Mungu katika jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Basi tuseme pamoja sala Baba yetu mbinguni. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu ya kila siku, utusamehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe waliotukosea, usitutie katika majaribu, bali utuepushe na yule mwovu, kwani wako ni ufalme, nguvu, utukufu hata milele. Amen. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika mtamu wa Roho Mtakatifu uwe nasi sote sasa na hata milele. Amen. Hakika wema na fadhili za Bwana zitanifuata mimi siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele na milele. Amen. Mungu wa mbinguni akubariki sana na kuzidisha katika jina la Yesu. Amen.